Waumini wa kanisa Katoliki wameadhimisha Jumatano ya Majivu, siku ya kwanza ya kipindi cha Kwaresima cha siku 40 cha kufunga na kusali ambacho hufikia kilele chake katika sikukuu ya Pasaka. Katika ibada za leo, Wakristo wa kanisa la Mtakatifu Yosefu Kerwa Kikuyu walijiunga na waumini kote ulimwenguni katika ibada ya misa takatifu kuadhimisha siku hii muhimu ya toba na tafakari. Ripota wetu wa mashinani Abraham Gadesha alitangamana na waumini hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Royce Wangui, niko ndani ya kanisa ya Mtakatifu Yosefu Kerwa Kikuyu, ambako waumini wa kanisa hili wamejiunga na waumini wengine kote ulimwenguni ili kuadhimisha Jumatano ya Majivu.
Kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho kina siku 40. Ndani ya hizi siku 40 Wakristo wote wa Katoliki wanaombwa waishi katika imani yao, wakisali, kufunga na kutenda matendo mema.
Tunaungana wote tukianza toba, kusali, kutubu madhambi yetu kwa hizi siku 40. Ni kipindi muhimu cha kanisa kwa sababu tunaanza maneno ya kujinyima, na tukijinyima maneno ya dunia tunaangazia maneno ya baadaye ya maisha, baada ya maisha ya saa hii.
Kwa wakati huu kile kitu mtu atajima awe anaangalia jirani yake akiwa masikini ama wale watu wanyonge, ndio Mungu aweze hata sisi akubali kutusamea makosa yetu na pia tuwe karibu na Mungu.
Asante sana. Ni vyema nikufahamishe kuwa wakati waumini wa Katoliki watakuwa wanafunga, yenye watakuwa wanafunga wataweza kuwasaidia Wakenya wengine ambao hawana uwezo. Ni hayo tu kutoka Kerwa, Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Jina langu ni Abraham Gadesha.